Naomba wakati wanaingia, sauti ya kinanda ikiwa chini na mziki mdogo kwa mbali. Francisco anaenda kwa Papa mara nyingine akiwa na Regula Gulas au Regula Secunda, yaani kanuni au katiba ya ndugu wadogo, baada ya ile kukataliwa, baada ya ile ya awali kukataliwa.
Twende ukamwone Papa Askofu.
Tunaomba pia sauti ya kinanda.
Kama nyumba ya Mungu inavyopendeza. Nyumba ni nzuri, kwetu hamna hii. Hakika ni matajiri. Cheki waumini wao wanavyopendeza, wamependeza sana. Mimi ni Francisco, nimeleta kanuni za ndugu wadogo. Nitaomba Papa Mtakatifu Honorius uzipitie na uweze kuzibariki na kuzipitisha.
Ngoja tuone. Tunataka kutuletea katiba mpya ya wadada wadogo. Sio kula vizuri na kula vizuri. Angalia hao walipokuwa maskini, hata mavazi yao hayapendezi kama sisi. Kwa kuwa ameiona, acha tumpe tu, ila angekuwa hajaiona tungeificha.
Francisco, Bwana anasema, kwa maana yeyote asiye kinyume chetu yuko upande wetu. Kanuni zenu hazipingani na sheria za kanisa. Kwa hiyo, wanangu wapendwa, kwa mamlaka ya kanisa ninapitisha kanuni ya maisha yenu.
Kisha akasimama na kuwabariki.
Dominus vobiscum. Vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Ite missa isti. Asante Mungu. Oh, ratiba zetu zimefanikiwa. Tunashukuru sana Mungu.
Hatimaye maombi yetu yamejibiwa.
Yamejibu. Asante Mungu.
Mungu ni mkubwa.
Mungu amejibu.
Ndiyo maana Mtakatifu Bonaventura alitamani sana maisha ya Mtakatifu Francisco, kwani yalifanana sana na yale ya Yesu Kristo. Alikuwa na mitume, wavuvi, watu wa kawaida kabisa. Kinachofuata ni kwaya, wimbo Bwana Nifanye Chombo cha Amani Yako, beti moja. Kwaya, wimbo Nifanye Chombo cha Amani Yako, beti moja.